Iko Nini. So kuna vile the president yuko kwa his northeastern tour. Nitaita northeastern cause even ndio ilikuwa tunaijua hizo ma area za nini, ile time Kenya ilikuwa na 8 provinces. So wacha tuangalie kuna hii nini kwenda go round ya the Mandera Focus, President Ruto's development plans, capacity 500 whatever hospital, development of 6 markets, establishment of what, what, what. So kulikuwa na hiyo, and he made a lot of promises there. But one of the most dangerous promises he made is a promise that he also made last year, and ni promise ya story na vetting. Vetting hapa Kenya, kuna wase wanasemaga it's discriminatory, but kuna watu wengine wale watasema it's necessary. Cause kama umeinteract na Wasomali Kenya, unajuaga there's a very thin line between Kenyan Somalis and Somalia Somalis. And the difference is Kenyan Somalis, of course, 100% Kenyan, they understand Kenya is a secular state, and they understand the things that we go by. On the other side, you have wale wametoka hiyo side ingine. Wale pia wanaelewa hizo vitu, but kuna wale wana come from connections na watu kama Al-Shabaab. So Al-Shabaab ukiangalia, Al-Shabaab I think inakuwaga just a Somali word for youth. Yes, the youth. So lazima tuangalie hivi. Ukienda place ka Eastleigh, uta notice like you'll speak to a lot of Somalis and you'll find there are a lot of Somalis who can speak English and Swahili, and there are a lot of Somalis who cannot, but they still have Kenyan IDs. And hii for a very long time imekuwa blamed on Otieno Kajwang. Vile Otieno Kajwang alikuwa na run stories za interior and what, ali make sure that wasa wamepata IDs and alikuwa anapata dough from that, allegedly. I don't know how true that is. But it's never been a national policy not to vet. There's a reason why the vetting happens. The reason does not happen just because of discrimination. You can throw the word discrimination hivyo, inakuwaga like kama wewe ni Mkenya, eventually utapata. Will you go through a hurdle? This is a necessary hurdle according to mimi, and this might come out wrongly, but what's going to happen is we try to imagine place kama akina Mandera, Wajir, hizo akina Garissa. Sa hiyo kuna msee anapitia life ngumu Somalia, anaweza baki tu ame crossover, haneed any vetting, alafu anapata ID and anakuja. And unapata the whole reason behind this ni story za kura ya 2027. Kitu isikudanganye ati the president cares about discrimination. He does not. So wacha tucheki vile alisema. This was last year. Yes, this was last year on the 10th of April 2024.
And from the beginning of May this year, in a few days from now, there will no longer be vetting for people who want to get IDs. And I am going to be issuing a policy document to make sure that we have a mechanism that is similar to other Kenyans so that we don't discriminate on the basis of religion or region.
So cheki hapa president akiongea anabonga ni kama history ya vetting will happen because of discrimination on the basis of region and religion. It's not that. Kenya is one of the most religious countries I know. This vetting happens because you want Kenyan Somalis to get IDs, but Somalian Somalis not to get IDs. There's a very thin line, as I keep saying. A very thin line. And this thin line, vile nakwambia, Kenya is still a secular state. You don't want a situation whereby you bring so many people to this side illegally just because you want to win an election, and then they come and they start getting offended by, oh, the girls are wearing skirts that are too short, oh, the girls are not doing this, the girls, alafu inakam inakuwa ni conflict ile haifai kuwa. Alafu with that, what you end up doing, you end up even alienating native Somalis wale wa hapa, wale wa so hii story yote I don't like president hata kama aseme jua nini, because ukienda online nilicheketa mse kama Alai alikuwa amefurahi kabisa, no vetting. There's a reason why the vetting has been there. It's a lot of stuff, everything changed. There's a reason why tunaendaga airport tunatoa viatu. That's you call it 2009 11 ile ya States ilichange kila kitu, how airports are handled. And that's why majuzi vile tulikuwa hapa na Eric alikuwa anasema like the last place you need to start a commotion ni kwa airport. This all goes back to 2001 9/11, not even the 1998 bombing hapa Kenya.
Ina go back to you. So ukiona wasee akina Uhuru wana insist on in vetting, it's not because of discrimination. Unajua, na stay on. And when's the last time ulicheki Mkenya ametokea akasema mi ni Mkenya, mi ni Msomali na sijapata ID for the past maybe nilipita 18 10 years ago, sijapata ID? No, it's never happened like that. So we are in very dangerous territory. And when you realize that this is about elections is when you listen to now the president and how the president was talking ile time alienda. I don't know if this was a dinner ama kile alikuwa anafanya huko Mandera, but wacha tumsikize. Uta notice hii story zote, all these promises of non-vetting are because he knows that if he's to give someone who's not a Kenyan an ID, automatically that person will vote for him to protect their Kenyahood.
Priority yangu is not 2027. My priority is how do we change this country now? Because it is possible for us to do it now. And if we do that now, mambo ya 2027 itajisort mwenyewe. Na unajua uchaguzi ni Mungu na wananchi wanaamua. Si ndio? Si watu wengi mpaka na wengine hapa mlikuwa mnaamini ya kwamba hakuna vile huyu mtu anaweza kushinda Uhuru mwenye ako serikali, Raila mwenye ako na uwezo mingi. Si mlikuwa mnashindwa huyu mtu anazunguka hapa anataka atapita wapi kwa hii maneno? Leo nani rais ya Kenya?
So cheki hiyo kujichocha. Leo nani rais? Ulishinda na 200,000 votes. Ulishinda 200,000 votes because the other side had very incompetent people like the Junets of this world. Najua people who want to tell you what you want to hear, people who cannot strategize and people who cannot nini. With that 200,000 votes, you've already lost it. You've already lost it because Kenyans are angry. Kenyans are not seeing your policies. The only thing tunaona ni akina Sudi wakisimama wakituambia that wakikasirika wanaweza tuambia tupange line na watupatie 2000 shillings each. Alafu na count hapo unaona how many people are there, at least 20,000 people. So this person is telling us that if he can get angry and give us 40 million. Hakuna mtu ama bilionea wote wanakuaga Kenya, from the Kirubis and to the SK Macharias. Ushaisikia yote akisema anaweza kasirika nipatie kila mtu 2000 shillings each? No. And they are richer than this guy. The only difference is their money is, unajua ni pesa unaweza trace imetoka hapa ikaenda hapa. Yeah. Okay, maybe ule msali rest in peace unge trace pesa yake yote, but still there was a certain level of I've worked hard for this money. So tusikize tu bado. Ukiona hii story yote, the reason why the president kept talking about 2027 akiwa Masaiza Northeastern because anatry kuambia ase ma leaders wa huko, tafadhali jo, I'm in trouble, and ase nikiwagetia IDs, make sure that they give me back. So one of the things that I expect to happen ni wase watapatiwa Northeastern bila vetting, and that will mean a lot of votes for Ruto. But sasa umecheketa hii majuzi vile imetokea, all of a sudden kumetokea na study fulani ati tuli underestimate population ya Northeastern, which could be true. That could be true. But the reason why it was pushed ahead kabisa ni so that in 2027, if the numbers from Northeastern are ridiculous and they are pro-president, because remember, the Kenyan Somalis, like the native Kenyan Somalis, are never pro-government. Hao wanakuwaga pro nini, usidanganywe na Duale. Hao wengine wanakuwaga pro nini, but wale watakuwa wameletwa na wamepatiwa IDs naturally. Hata mimi mwenyewe saizi nikipatiwa citizenship ya a better country than Kenya, and all I have to do is support the guy who gave me the citizenship illegally, I'll support the guy. So you can never blame, this is not anything to blame than Somalia Somalis, because this is not about Kenya Somalis, this is about Somalia Somalis. So wacha tucheki kile nani alisema, kile Ruto alisema bado akiwa hiyo area.
Saa zingine nyinyi mnatishwa, oh, sijui one term, sijui how many term, sijui nini. That is not my concern. 2027, kwani 2027 itakuwa uchaguzi tofauti kuliko ile yote tumefanya? Kwani iko shida gani? Watu watulize boli, mambo ya 2027 tutakutana 2027.
Ukitaka kuelewa that kuna tension kwa gava, angalia time yote Ruto anaongea and then angalia Kindiki huko nyuma. Utanotice Kindiki is not smiling because he knows the reality, and the reality ni kamenuka. And hii gava inajua that unless they turn things around, and I don't know how they're going to turn things around in the next 2 years, and bring at least back the original base, itakuwa hard sana kumaintain. That's why unaweza cheki umse akiongea, just angalia Kindiki huko nyuma, utanotice he's not as moved as the president is. But the president yuko na confidence because of course vile nakwambia hiyo aliens will get IDs, and apart from aliens getting IDs, because there's no reason why a Kenyan would not want to be vetted. Hata saizi sisi tukitaka ID saizi, any Kenyan who wants an ID right now is vetted. This is not kitu inabidingi juu ende ulete nini kutoka kwa chief, alafu fanya nini kutoka kwa hivi, alafu fanya hivi. So that's nini. But now I'm sure in Northeastern hiyo story yote haitakuwa. So tuendelee.
Hakuna uchaguzi this year. Hakuna uchaguzi next year. Si uchaguzi ni 2027. Sasa watulize boli. Saa hizi ni kujenga barabara. That is why mimi nimekuja Mandera.
So yeah, unacheki hapo anasema saa hizi ni kujenga barabara, that's why nimekuja Mandera. But ukiangalia hii time yote, ukiangalia Kindiki, utanotice Kindiki alikuwa na tension fulani, ile alikuwa anashindwa juu kunaendaje. But wacha tusikie pia like at the end of his speech yake, like another thing pia alisema.
Mambo ya kura, sasa mimi niwaulize nyinyi watu wa Mandera. Mimi nimekuwa mjumbe miaka 15. Mimi nimekuwa naibu ya rais miaka 10. Ndio huyu mimi ni rais miaka itakuwa 5. Sasa mtu atanitisha na kitu gani? Ati nisikue nini? What is it that I have not become? Tunaelewana? So hii mambo yako sijui nini, sijui nini. Na kwanza hata shida ya wale wananitisha ni mtu ambaye hajawahi kuwa rais, ajui hata vile ya kukuwa rais inakuanga namna gani. Sasa wewe.
Alafu za cheki hapo kwa background kuna cheki Farouk Kibet anatembea and yeah, so hii story ya vetting, we all want like of course being a Kenyan Somali inakuwaga very hard in this country because everywhere you go you're looked at as a foreigner, najuaga hizo story, yeah. So there is that, but there is also the level of preserving nationality, and with that the vetting is necessary. And the vetting is necessary because number one, kuna history ya it's just good for Kenyans to get IDs, like original Kenyans. So if it's a Kenyan Somali anapata ID, but a Somalia Somali does not get an ID. The same way we expect Burundians wanaenda kupatiwa IDs, tuna expect Marwandese, tuna expect all sorts of refugees to be given IDs. That's one of the strategies, yeah, the president. And so there's that. But tukiangalia history ya vetting and the reason why vetting ya Somalis, especially Msomali akikama alafu ikue haezi ongea Kiswa, haezi ongea Kizungu, unaangalia record zake hajaisomea any Kenyan school. Reason inakuaga ni the Al-Shabaab factor has always been there. It's not something that can be wished away. Unakumbuka kuna time ingine ile Duale alisemaga ata name wase, alafu mpaka wa leo hajaitupatiaga names. Unakumbuka? Yes. Alafu inasema hii anaitwa in 2022 when Duale was asked about this, alibaki amejitetea, "I don't have the capacity and constitutional mandate ya kuname wase wa Al-Shabaab." So terrorism is a real threat, and that's the reason why vetting exists. Vetting haija exist hapo just for the hell of it. But I guess William Samoei Ruto needs to win a presidency, and with that it means that even if it ends up distorting what it means to be a Kenyan, atai distort. Yes. So yeah, let's expect very strange languages kwa hiyo line. Siwezi kudanganya. Like, sahau about Somalia, Somalis, Burundians and whatever. Kwa hiyo line ya 2027 kutakuwa na watu wa ajabu sana, and it is what it is. So hii pia ni ya kukukumbusha that hiyo time usipotokea kuvote, shauri yako, cause jua the president is going to try through hook and crook. Kuna vile nani alijichocha, huu buda mwingine anaitwa Sudi. Sudi alisema jo akikosa kura watajaza kura, na hizi kura kuzijaza watu wengine wengi wana assume ni physically through ballot, yani kuwekelea extra papers. No, this can also be done through just giving IDs to people who pledge their support to the president, whether they are Kenyan or not. Iko Nini.